Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Diva the Boss ameamua kuvujisha siri nzito ambayo kwa kweli watu wengi tulikuwa tuifahamu kuhusiana na penzi au ndoa ya Alikiba pamoja na Amina Rikesh.
Mm. Da. Mtu na mke wake hao.
Mtu na mke wake bwana.
Kwa Diva ni anajua mambo mengi sana ya Alikiba, unajua
Wamemshambulia sana bwana, hata baada ya kuvujisha hii siri.
kutoa siri ya familia ya watu.
Hey.
Unajua uende hapa huwa labda anapewa hata na Alikiba au bado anaongea na Alikiba. Ndio maana anajua vitu vingi sana vya familia yake, kwa sababu watu wengi hawajui, unajua.
Nenda.
Ndio mimi ndio nimeona kwa Diva, kwa sababu tunajitahidi sana, unapita kwenye tofauti tofauti, kwenye page tofauti tofauti za watu ambao unajua kwamba hapa hivi kuna page ya kuaminika, ikitoa taarifa hii lazima kuna taarifa mfano umeisikia, nikienda kwenye page fulani ya kuaminika hapa Tanzania taikuta hii taarifa, lakini unakuta hamna kitu kama kile, lakini Diva yeye anayo.
Sasa Diva the Boss ni kwamba ameposti picha ya Alikiba akiwa na mke wake, alafu nakuja kuandika kwamba inasemekana ndoa imeingia inzi.
Okay.
Kisa PS5
PS5.
na marafiki watoto.
Kwa manake sababu ni PS5, PS ya kucheza na marafiki watoto.
Ni PS.
Kwa manake ana marafiki watoto.
Alikiba na marafiki watoto.
Yaani marafiki zake ni vijana wadogo wadogo. Okay?
Anaendelea kwa kusema kwamba anasema kwamba mwana DSM hitmaker Alikiba na mkewe wametengana tena, chanzo ni PS5. Habari inasemekana Alikiba ana marafiki watoto sana na anapenda kucheza PS5, hamsaidii mke wake kazi na pia kingine nyumba anayoishi mke wake kwamba nyumba ambayo anaishi mke wake pamoja na Alikiba ina watu sana na bado anaendelea kwenda.
Bado watu wanaendelea kwenda.
Yani ina watu wengi.
Kwa manake pale anapoishi Alikiba na mke wake kuna watu wengi sana wanaendelea kuja.
Alafu na mke wake na bado wengine wazidi. Alafu mke wake inaonekana hapendi wengi.
Wapendi watu. Na nasikia ndo sababu ile hata ya mara kwanza ilikuwa ni sababu hii.
Watu wanasema hivyo, wanasema hivyo. Unajua tena da joto ndugu yangu.
Ya afu na utakuwa mwanamke eti ujiachie, yale ukawa kuna majuba muda wote, kwa lazima ukiwa na mke na mume wako unaweza kujiachia kidogo.
Alafu mwanamke wa Kiislamu yule kustilika nini lazima.
Akija mtu mwingine unajistiri tena. Sasa kwamba ina watu wengi.
Na watu wengi. Anaendelea kwa kusema kwamba pia inasemekana Amina kashasepa kwenda zake Mombasa na bado tunazidi kutafuta story ili tu balance hii story ya mwanamuziki nguli wa muziki wa Bongo Flava na ambaye ni kipenzi cha watu. Hivi karibuni Alikiba ameachia ngoma yake mpya kutoka Afrika Kusini na inasemekana 2021 ataacha muziki na kununua private jet iwe inampeleka sehemu za tour yake na mapumziko yake. Diva muongo. Ameambiwa na nani kwamba
Hiyo nilisikia ya Alikiba mwakani kuacha muziki, alikuwa Clouds.
kununua private jet?
Hapo sasa ndo sikuisikia.
Yaani kuacha muziki sawa. Kununua hii ndege.
Hapo sasa sijajua sasa ndugu yangu.
Kwamba iwe inampeleka kwenye tour na mapumziko.
Na pumziko.
Kwenda.
Inawezekana ndugu yangu, watu wana pesa. Unajua kuna watu wengine ambao wanakuta na pesa lakini hawagataki kuongea.
Kwa hiyo Amina Rikesh kaondoka.
Kaondoka. Kwa sababu ya watu.
Na Alikiba kuwa busy kucheza PS, amsaidii kazi za nyumbani.
Na alafu amsaidii kazi. Kwa manake sisi wanaume wengi wa Tanzania tunataka mwanamke ndo kazi za nyumbani afanye yeye. Mimi na majukumu yangu. Mimi kazi yangu ni kwenda kutafuta pesa, nihakikishe umekula, una kitu gani umeugua na kurudi.
Ndio. Ndio.
Yaani kila kitu, yani ile usipungue kitu chochote kuhusiana na mambo ya msosi na kuvaa. Sasa mambo tena ya kufanya kazi za ndani, si ni kusaidia kupiga deki, si ni wapi na sisi.
Wapi na wapi?
Hayo ni mambo ya wazungu Amina, eh? Hayo ni mambo ya wazungu. Kusaidia, ijapokuwa siku hizi unaambiwa kwamba mwanaume utaonekana wa maana sana endapo utakuwa unamsaidia mke wako kazi. Unamsaidia kuosha labda mwanamke wako anapiga deki, alafu unataka vyombo vioshwe, alafu nawe upo tu, unaweza ukachukua ukaleta vyombo, leta nini kusuzia suzia hapo, ukamwoshea tu vyombo pale ukaweka, kutoonekana mwanaume lijali unampenda mke wako. Lakini sisi Waafrika, sisi wa Tanzania tulio wengi Tumeishi nyumbani kwetu, familia zetu ndio unajua sisi huwa tunachukua msingi wa nyumbani ulikotokea kule.
Tulikuwa tunaona wadada au mama.
Tulikuwa tunaona madada ndo Sijawahi kumuona mzee wangu anashikishwa vyombo. Sijawahi kuona si anashikishwa moshe vyombo. Maana kama ungekuwa unamuona mzee, sema mbona baba alikuwa anaoshaga vyombo? Mbona fulani kwa naonaga anaosha vyombo? Mbona kumbe ni kawaida sana. Mbona kwa naonaga anafua nguo? Kumbe ni kawaida. Sasa Amina kumbe anataka yeye ile uzungu.
Kutokana na maneno ya nani?
Maneno ya Diva kwamba kazi za ndani asaidiwi na ALIKIBA, afu ALIKIBA anakuwa yuko busy anacheza PS5, yuko busy na vijana marafiki machali.
Machali watoto.
Oh, ALIKIBA vipi na mimi? Madogo madogo yale yanakuja mengi. Leo lazima nikupige tano leo. Sasa mke wake kumbe ana mind. Jamani, wanawake nitakuwa hii ni Afrika. Na Afrika kuna
Au na Tanasha ndo sababu iliyompeleka labda nani?
Kwamba washikaji wengi.
Diamond alikuwa nani aoshi vyombo.
Yeye angesema kwamba alikuwa anisaidie, kaka angesema tu alikuwa anisaidie kazi si nini za ndani vitu kama vile. Lakini unaona tu hapo mwanamke naye kuna kitu fulani ambacho ashajiwekea kwamba yeye anataka mume wake au waishije yani maisha fulani hivi, yani kama kusaidia tusaidiane. Alafu watu wengi unajikuta chakula watu wanakula kama nungunungu, wanatembea wali kilo 6 yani mapema tu yani. Shem vipi shem, ongeza shem. Sasa kumbe mwanamke sema, tena nipike yani, wanakuja watu wengi inabidi kama ulikuwa umepika kidogo uongeze tena.
ubalance labda cha jioni.
Kwamba umeona sasa washangaa timu inazidi tu kuja keng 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 mpaka watu 15. Asema, sasa nilikuwa nishapika chapati nusu nusu tu hapa, mimi na mume wangu ameongezeka, tunabidi niongeze tena. Kwa unaweza kupika, unamuita Ali njoo unisaidie sasa kupika pika hapa kidogo nirekebishe na mimi hapo. Nisaidie wewe, mimi nacheza huko na kumbe mwanamke anachukia, ana mind. Hayo ni maneno ya Diva jamani, kwamba ndo sababu mume amempeleka Mombasa. Yep. Imempeleka Mombasa kutoka Tanzania.
Wakenya bwana. Kwa kumbe hapa Wakenya na Watanzania hatupatani.
Aise. Sijaelewa, labda tu ni nature ya mtu. Ni nature tu.
Amedumu bwana.
Ben Pol, kuna watu pia ambao wameoa wa Kenya ila sio mastaa, wanaishi nao, watu tunawafahamu. Mimi mwenyewe hapa na Mungu akijana naweza kaongeza mke wa pili nikaenda kwa Kenya huko. Kwa maana yake sasa kama Wakenya wanaanza kututisha kwamba ukiona tu timu imetia timu nyumbani unaanza kutoa mawazo, sema sasa mimi tena wanaanza kuja wanatoka, sisi hatupendi hivyo. Sisi wa Tanzania tuna ndugu wengi. Sisi tuna mashangazi, mabibi, marafiki yake na bibi, shangazi yake na babu, na yani wengi wakiamua kuja, nasikia ameshaoa kijana, twende kamuone, wanakuja hata watu 20. Kwa msimu wa Krismasi mwaka mpya hivi ndo wanatiaga timu wengi sana. Sasa ukiona wamekuja usijisikie vibaya. Wewe kubali kwamba mimi huwa nina timu, ndugu zangu wanaweza kaja wote hapa siku moja, ni wote. Wote kama ni 50 wote wakaja. Kwa hiyo
Na inabidi labda unapooa unakuwa kabisa unamtaarifu mke wako mimi na timu.
kwamba Lazima anakuwa na, kwani kuna mtu kweli anaamini kwamba yeye yuko peke yake, kwamba wewe hapo umenioa hauna ndugu yoyote, mimi wewe huna ndugu kabisa. Lazima anakuwa anajua hapo wewe una ndugu na mimi najua wewe una ndugu zako, ipo siku unaweza katia timu wote hapa. Kwa maana yake mimi nakuwa niko tayari kwa ajili ya hicho kitu kwamba one day ndugu wa Biaisha watakuja hapa. Kwa hiyo maana yake nikae tu tayari niwe na balance ndani, hata siku wakitia timu watu wakaja 50 fresh tunakula. Umeona? Kwa hiyo lakini sasa hapo Diva anatuaminisha kwamba Amina mke wa ALIKIBA kashasepa kwenda Mombasa kwa sababu ya watoto, marafiki watoto na PS5 ambao ALIKIBA
watu ambao hata bora hata ningekuwa na watu wengi ila wakubwa wakubwa basi.
Wakubwa. Sasa wanakuja vijana ambao ni vidogo vidogo miaka under 17.
Ambao wanajiheshimu.
Sasa hapo nakuwa sio fresh. Ana mind.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.